Hivyo tunapokuwa tunakwenda kuomba mahali hapa lazima ujue. Lakini nakupa kitu fulani ili ujue. Jana nilikuacha kwenye ushuhuda fulani eti Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikumalizie alafu niingie kwenye maombi nimalize. Na mimi sitaki nimalize muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Asante. Ni kwamba unakumbuka tuliishia wapi? Wangapi walikuwepo? Inawezekana wote hawakuwepo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani tukaishia, kuna mambo mengi sana nikaongelea kuhusu habari ya kwamba wale paka ambao walikuwa tuliwakuta pale malangoni wamefia pale, na ukumbuke ni ushuhuda baada ya kuingia kwenye nyumba ambayo mtu yule alifuga nini majini. Kwa hiyo baada ya kufika pale, wale ndugu waliokuwa wananiambia kwamba uwezo ukakaa hapa karibu kama siku tatu, ina maana ukikaa siku tatu hapa basi sisi tutaokoka, kwa sababu wengi walikwisha kukimbia nyumba ile, ilikuwa wamefuga majini. Basi na yule mama mtumishi pale alikwenda kupanga nyumba ile, asielewe kule ndani kuna nini. Lakini namshukuru Mungu, tulipofika pale ni kweli siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu ndio hivyo vitu vikaonekana. Alafu nilipoomba, alafu kesho wale paka wote wakawa wamekufa.
Yeah.
Sasa walipokufa, yule jamaa akajitokeza aliyekuwa amefuga wale paka kwa ajili ya wanasema chuma ulete. Akalalamika sana na kusema kwamba usingeweza kuwaua kwa sababu wale paka walikuwa bado hawajatimiza lile lengo la fedha alizokuwa amekopa kule. Tunasema kule utadhani tunajua, wao wanajua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba alitaka anze kuongea na kuleta vurugu pale kwamba kwa nini mmeteketeza wale paka wangu na walikuwa wananisaidia si namna gani. Nashukuru sana, kuna jamaa huyu anaitwa Shuku aliweza kumlamba yule jamaa kofi na akakimbia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nafikiri watu wengi hata huduma tunapokuwa tunafanya huduma hizi hawajui ni nini na namna gani tunafanya huduma hizi na namna gani tunaweza tukaonyeshwa vitu vikubwa. Nashukuru Mungu kwa wale wote walionipokea Mbeya. Katibu hapa miongoni na Jafet mwenyewe hapo, tulikuwa tuko milimani kule Mbeya.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Lakini kabla ya hapo nimeeleza ushuhuda mwingi sana kwa kuwa huko tulikotokea. Sasa Mungu alisema nami kwa ajili ya nini? Mungu alisema nami kwa ajili ya nini? Ngoja nikwambie kwa wewe ambaye sasa tunakutana leo na hujaweza kuona, nadhani kabisa hata wakati fulani unaona tunafanya maombi hapa, kuna mambo makubwa yanatendeka, na imani hata hapa tutaondoka, tutakapoondoka mtaona kitakachotokea. Kuna kimbunga kitatokea hapa ambacho ni cha ajabu.
Yeah. Yeah.
Nadhani niliwaambia jana. Mimi nawaambiaga hivyo hivyo, wala sina sauti ile, kwanza sauti yangu inawezekana tu iko ya kati, ya kike kidogo na pale kidogo, lakini sauti hii ni ya fire.
Teno na alto kidogo. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Nataka nikwambie, aliyenituma ni Yesu Kristo.
Amen.
Na bahati nzuri au bahati mbaya, Mungu anapokutokea wewe au Yesu anapokutokea au ufunuo wote wa kiroho unaokutokea, hauwezi ukakutokea ukiwa na watu wengi hata siku moja. Na ndio maana huduma zetu zinakuwa ngumu sana. Unaposimama na kuwaelezea watu, watu hawezi wakakuamini. Na ndio maana nimekwambia hata asubuhi nikasema kwamba hata Musa alipokutana na Mungu pale Sinai, Biblia inasema kwamba alimwambia Mungu, na nituma kwenda kule wapi? Misri. Na nikifika wale watu wakasema ni nani aliyekwambia, nitasemaje? Unaona? Musa alijua kwamba yeye ndiye aliyeonana na Mungu, alafu wala naoendea hawamjui Mungu na hawajaonana naye. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana, na tunapata kashikashi nyingi sana na viulizo, huyu Mungu yukoje? Ili tukio likoje? Ya, kwa asubuhi niliwaambia kwamba tukiwa mlimani Bwana alisema na mimi. Ilikuwa ni vigumu sana na kuelewa. Ni wale watumishi kama unavyosikia mtumishi hapa anatuambia kwamba kwenda mlimani, kwenda mlimani, kwenda kuomba, kwenda. Ni kweli walikuja watumishi wa Mungu wakasema tuanze kwenda milimani kuomba. Tukaanza tukiwa kule nadhani sasa hivi ni mkoa wa Songwe.
Yeah.
Ya, tukawa tunaenda milimani na watumishi wa Mungu, tukawa tunaomba. Ikatokea siku moja tukawa na mzee mmoja wa kanisa, nadhani kwa hili tukio nimeweza kushuhudia mara nyingi sana.
Basi yule mzee wa kanisa tukiwa mlimani, mimi nilipewa ujumbe kwamba nendeni mkaombe mlimani. Nikamfuata nikamwambia samahani, twende mlimani leo tuombe. Akasema okay, nashukuru. Okay, mimi na mke nikamwacha na yeye pia na mke akamwacha, tukaenda mlimani. Tumefika mlimani siku hiyo, kumbe Mungu anajidhihirisha. Tukaingia kuomba. Sehemu unaweza ukakuta kabisa tuna tochi au tulikuwa tunakoka moto pale mlimani, tukakoka moto, tukawa na vitochi hivi vidogo, tunamulika Biblia, tunasoma, tukaanza kwa kujitakasa, tukaomba. Basi tukaingia kuanza kusoma neno na kutafakari. Baadaye tukaleta maombi yetu ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tutaomba hiki na hiki. Lakini punde tulipoanza kuomba kulikuwa na vurugu. Ninapoongelea vurugu, tunaanza maombi, kilipita kitu kama tetemeko mahali pale, pita kabisa mpaka miti ikatikisika pale. Sasa wakati kimepita hicho kitu, tukajua kabisa ni kweli, labda ni tetemeko liko mahali hapo limepita, labda si namna gani, kwa sababu mitikisiko ya ardhi bwana huwezi ukajua. Lakini sasa palitusitua sana, kwa sababu sio kidogo. Basi tunaendelea tena hatua ya pili, tunaanza maombi. Hatua ya pili tulipoanza maombi, tuliona kama jiwe limeng'oka juu mlimani, likawa linashuka mpaka linavunja miti. Ting, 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 miti na inang'oka. Likapita. Sasa lilipopita, yule mwenzangu akarukia kwenye mti juu. Nataka ujue, ana kimbwembwe cha ajabu sana.
Yeah.
Akarukia juu kwenye mti.
Amen.
Nikawa naomba, akaniambia sasa nakuja kuangalia, tulikuwa wengi, tulikuwa wawili. Nikakuta niko peke yangu. Sasa mwenzetu vipi? Nikakuta anakohoa juu, anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema sehemu hii ni kama tumekaa sehemu ambako si fisi au mbweha wanakaa. Maana hapa haeleweki, panatisha tisha. Nikamwambia sasa kwa nini umepanda kwenye mti? Akasema wewe hujasikia chochote kile? Nikasema nimesikia, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nimesikia, lakini pamoja na kwamba nimesikia, sasa tutakimbia vingapi? Tumeaga nyumbani kwamba tumekwenda kuomba maombi na tumemwambia Mungu,
Ashoot.
akashuka.
Kwa
Basi nataka ya watu
Nikasema haya basi tuanze.
wote.
Tukaanza kuimba tenzi.
ili wamuone mzee.
Naona tunaimba tenzi, anakusanya majani yale makavu ili anawasha moto kuangalia huku na huku.
Kama unavyoona hapa.
Yeah.
Nani kaja na mafuta?
Eh?
Nani kaja na mafuta?
Amen.
Mafuta
Sikilizeni ili mjue, unajua wakati fulani nawaambia Kiswahili ambacho na ninyi mnasikia.
Nipake mdomoni. Waulize wenye mabegi.
kabla kwe kambini
Haleluya.
Amen.
Hao hapo wadada wamebaga
Mbali kuna ushuhuda mwingi sana ambao kuna wengine nimeshuhudia sana vile
hawajabeba
Naona mdomo umebabuka.
ambavyo nashuhudia. Naona huduma yangu imetoka katika kashikashi hali ya
wakwangu je, napoaje?
ndio unakuja kuona vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tukio hili limetokea, kweli waka moto ukawaka pale. Nikamwambia sasa, no, unaona kabisa kwamba lilikuwa na shida. Tulipoanza kabisa tunaanza kuomba, tokea kitu kama moto kutoka juu mbinguni. Moto ule ulishuka ukatuzingira pale pote, yani ule moto tuliokoka ukawa hauonekani, ni kama giza. Sasa moto mwenyewe ukaja. Kwa hiyo ikatokea tetemeko kubwa na ule moto ukamulika mahali pale. Mimi mwenyewe nijikuta kabisa niko kule, nimerushwa kule, lakini yeye mwenyewe kule. Kilichotokea, mimi wakati nimepiga magoti pale, nikaendelea kuomba, nikawa ninaomba vile ambavyo Mungu, lakini moyoni sijajua kulikuwa nani, lakini naendelea kuomba kwamba Mungu, tumesema uonekane, ninaendelea kuomba. Sasa nilipoomba, niliomba kwa sababu ile, unajua kuna maombi fulani unasituliwa, alafu sasa